Even on our online pages, and the Lord will help you to understand. Second Kings chapter 7, verse 3. The Bible says there were four men with leprosy at the entrance of the city gate. They said to each other, "Why stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there and we will die. And if we stay here, we will also die. So let us go to the camp of the Aramean and surrender. If they spare us, we live. If they kill us, then we die." This is a very amazing story of four men that had a certain condition called leprosy. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa na aibu sana, ugonjwa wa kukataliwa, na ungepatikana na ugonjwa huo ulikuwa unawekwa pale nje ya malango ya mji, kwa sababu walikuwa wanaamini ya kwamba utaambukiza wenzako. So kama ulikuwa na doa, unaacha doa yako, unawekwa pale nje ya malango ya Samaria hapo, na kama kuna watu wanakuja kukutembelea, maybe wagonjwa wenzako wenye wako na ukoma. Biblia inasema ya kwamba katika wakati huu kulikuwa na adui ambaye alikuwa amechukua mji wa Samaria. The city of Samaria was the capital city of Israel at that particular time, and a king called Ben-Hadad, the king of the Arams, had taken siege. Alikuwa amezunguka ule mji wa Samaria, kwa sababu hawa watu walikuwa wanaongozwa na mfalme ambaye alikuwa very aggressive, anaitwa Ben-Hadad. So at this time when we are reading this story about the four lepers, mji wa Samaria umeshikwa mateka, na umeshikwa mateka na taifa la Aram ambao kwa siku ya leo ndio tunaita Syria. Na mfalme wa Syria ambaye anaitwa Ben-Hadad ameleta jeshi yake na wakazunguka mji wa Samaria. We say that the city was under siege. Kwa hivyo hakuna kutoka na hakuna kuingia, hakuna biashara yoyote ilikuwa inafanyika mahali pale. And maybe to disappoint you, huyu mfalme ambaye anaitwa Ben-Hadad, huyu mfalme wa Arameans, alikuwa adui mbaya sana, very aggressive, na alikuwa anatumia wanajeshi wake to make the city tough. Yani hakuwa anapigana na bunduki, alikuwa anakuja anazunguka mji, anasimamisha biashara ili wenye wako huko ndani wakufe na njaa. That was his strategy for war. Hakuna siku Ben-Hadad alikuja na jeshi likapiga watu. Alikuwa anakuja tu anazingira mji, anasimamisha biashara, anahakikisha hakuna mtu anauza ama kununua, ili ile taifa liweze kushikwa na njaa. That was his strategy. Na kwa hivyo the Bible says Samaria ikawa iko na njaa sana, mpaka wanasema ya kwamba kichwa cha a donkey kilikuwa kinauzwa pesa mingi sana, na mavi ya doves. Hizo ndizo watu walikuwa wanakula. Chakula ilikuwa imeisha. And the Bible says this guy ambaye anaitwa Ben-Hadad hakuwa na haraka. There was two things that were leading this king to be successful. The first thing alikuwa anatumia, nimekwambia, ni starvation. Number two, alikuwa na a lot of patience. Angekuja azingire mji na hana haraka. So wale watu wako ndani ya mji wanakufa pole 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 pole. Na hivyo ndivyo ambavyo Samaria ilikuwa imeshikwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba pale nje ya malango ya Samaria kulikuwa na wanaukoma wanne, wanaume wanne ambao walikuwa wamegojeka a very shameful disease. Walikuwa na ugonjwa wa aibu sana ambao unaitwa ukoma, na wako na njaa.
Wakasemezana wenyewe wakiwa wanne, wagonjwa, wadhaifu, wamekataliwa, wamesahaulika, wako na njaa, waliamua kuongeleshana. Maybe hata hawakuwa wanajuana, lakini hiyo siku waliamua kuongeleshana na wakasema, tukiendelea kukaa hapa tutakufa, kwa sababu hakuna mtu anakuja kutuletea chakula, hakuna mtu anakuja kutusaidia, hakuna msaada tunapata ndani ya mji ama nje ya mji. Tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Na kwa hivyo wakasema, afadhali to make a decision, tuamue kitu moja, either turudi kwa mji wa Samaria, lakini hata tukirudi hapo ndani ya mji wa Samaria bado tutakufa, juu hata wenzetu wako na njaa. Ama tusonge tuingie katika kambi ya Ben-Hadad, the Syrian army, tuingie huko tuombe msaada, either wale watu watusaidie ama watuue. The four men made a decision. Wakaamua ya kwamba we will not die at the gate. And that is my message to you today. Do not die at the gate of 2026. Usikubali kukufia katika malango ya mwaka unaokuja, ama ukufie katika malango ya mwaka ambao unaisha. Make a decision for your life. Na ujiite kwa mkutano na useme, nikiendelea kukaa hivi mahali pa kunung'unika na kulaumiana nitakufa. Na nikirudi mahali nimetoka, mahali nimetoka ni mahali pa aibu, pia nitakufa. Lazima nijisongeshe mbele, lazima nijitembeze mbele, nitembee mbele, nione kama nitapata msaada. Biblia inasema kama wale wanaume wanne wenye ukoma wakasimama wakasema, hatutarudi Samaria, wacha twende katika kambi ya jeshi ya Ben-Hadad. Ben-Hadad is the king of Arameans, na wao ndio wameteka mji wa Samaria mateka. And the Bible says wale watu walipoanza kutembea kuelekea katika kambi ya wanajeshi maadui wa Mungu, Mungu akiwa mbinguni akaona imani yao. Mungu akiwa mbinguni akaona mwito waliokuwa nao. Mungu akiwa mbinguni akaona the connection they had. Mungu akiwa mbinguni akaona the decision they made, na akaamua kuwasaidia. And the Bible says when they decided to move, God decided to help them. Na akafanya miguu yao iwe ina sound kama jeshi la Egyptians. Wale maadui wa Samaria wakiwa wamekaa kwa kambi, walipoanza kusikia nguvu za wanajeshi wanakuja, the Bible says they abandoned their camp and they ran away. Kile ambacho kinashangaza sana ni kwamba mahali ambapo hawa wana ukoma walifika, walikuta chakula, chakula mingi sana, walikuta silver and gold and a lot of garments ambazo zilikuwa ni za dhamana sana. Kwa nini walipata hizi vitu? They found these things because they made a decision to move. They made a decision to move. Unajua mwaka unaweza isha na unaisha katika masaa maybe less than 72 hours coming, mwaka huu utaisha. Lakini kuna watu ambao watabaki tu katika spiritually in the year 2025, wakinung'unika, wakilaumu serikali, wakilaumu masaibu, wakilaumu wazazi wao. Many people are not going to enter into 2026. They are going to remain spiritually in this year 2025. But today, I want you to make a decision and you tell God that you want to move. And you ask God to help you to move to the next year. Because the next year is full of food, it is full of silver, it is full of gold, and it is full of garments. But are you willing to move? That is Faith. So for you to please God and to bring God into your situation, you must move your faith. You must move your faith. So ninakutia moyo siku ya leo. Na uwe mtu kama hawa watu wanasema tutaenda huko kwa kambi ya maadui. Tukikufa tukufe. If nothing changes, nothing changes. But move. Sitaki kukwambia ya kwamba ukitembea utakutana. No. Just move. Heaven will back you up. Heaven will come and rescue you. Just make a decision to move. Jambo la pili, the moment you move, God goes ahead of you. Hakuna siku Mungu ashawahi tembea na mtu ambaye hatembei. I worked for a CEO who was a German. Alikuwa anatuambia sana katika mikutano yetu ya management, anatuambia, make sure you are moving. You know, our work is to move cargo. As we move cargo from one destination to another. Tunahamisha mizigo kutoka mahali pamoja mpaka mahali pengine. And so he was telling us that we have to keep moving. And he was telling us, if you cannot run, you can walk. And if you cannot walk, you can crawl. But whatever the situation, make sure you are moving. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ukitoka hapa kwa barabara utakuta kuna vitu zina move. Hiyo ni gari imepita. That is a vehicle. Utakutana na mtu na yeye pikipiki inapita. Ukikaa kidogo kuna wanadamu wanatembea wanapita. Everybody is moving. So even you, do not stagnate your faith. The way you see here, things are moving. Even in the spiritual realm, things are still moving. And fortunately, we are moving things by faith in the spirit. Hakuna mtu anakuitisha gari huko juu. Hakuna mtu anakuambia ukuje na ndege huko juu. Kile ambacho kinastahili ukuwe nayo ni imani. Na kila mmoja wetu hapa ako na kiwango cha imani katika maisha yake. So tembeza imani yako. Hata kama hautatoka katika ibada ya siku ya leo na kitu kingine chochote, toka na hiyo word, tembeza imani yako na utaona miujiza katika jina la Yesu. Can I get an amen?
Amen.
Jambo la pili, make small steps. The Bible says hao wanaume walikuwa na ukoma. Sijui kama ushaiona mtu ako na ugonjwa wa ukoma, lakini I had a neighbor mahali tulikuwa tumezaliwa kule Murang'a. We had a neighbor who had leprosy. Na kulingana na vile nilikuwa nasikia, kwa sababu siku tulikuwa tunamuogopa sana, hatukuwa tunaenda kumtembelea, lakini tulikuwa tunasikia ya kwamba vidole zake za miguu zilikuwa zimekatika. Kwa hivyo hata ukimpatia viatu vile ambavyo ninatembea vizuri hivi na slippers hivi, yule mtu hangeweza kutembea hivi kwa sababu alikuwa vidole zake zimekatwa na ile ugonjwa. Na kwa hivyo he could only make small steps. Akitaka kutoka hapa aende pale itamgharimu karibu 30 minutes. But he was making small steps. They are called baby steps. So wale wanaukoma walipoanza kutembea wakiwa wanne, they were only making small steps. Baby steps, small steps, small steps. Hatua kidogo kidogo tu, walikuwa wanasonga pole pole. Kumbuka wako na njaa na ni wagonjwa. Mtu ako na njaa na ni mgonjwa huwa anatembea pole pole sana. But you see those small steps, they trigger divine reaction. Praise the name of the Lord. Huto tu hatua kidogo kidogo tuna trigger, tuna trigger, tuna trigger divine reaction. Tuna trigger. Ndio nakwambia hata kama unatembea pole pole, just make sure you are not stagnant. Even those baby steps. Hey, my God. Bwana Yesu asifiwe. Those small, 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 small steps. Hey, I work for a company where we have a sacco. And my salary was very small. Sikuwa nafikiria kwamba naweza katwa mshahara pesa kidogo niweke katika sacco. But I remember one of the days when we had a meeting, tukaletewa mtu wa kutuongelesha who was a finance person. Na alikuwa anatuambia start saving even 100 shilling. Start saving even 50 Baby steps. Baby steps. Saizi if I need 1 million shillings today, I can go somewhere and get 1 million shillings. Why? Because kuna kitu kilianziwa na hatua kidogo kidogo, lakini saa hizi kime trigger divine reactions. Bwana Yesu asifiwe. So please, ninakuomba tu, sikwambii uende uanze kwa ni kama umetoka from UK ama umetoka Australia. No, just go and start small. Make some baby steps in your life. Those baby steps ndizo Mungu ataona, atumane, akuongezee nguvu, akuongezee favor, akuongezee grace, na unajikuta unafanya mambo makubwa sana. So start with the small steps that you can take. And those small baby steps will trigger divine reaction. Number three, as we come to the end of our lunch hour, our miracles are usually in places we fear. Miujiza yetu inakuanga imefichwa mahali huwa tunaogopa. Unaona hiyo kitu ambacho kinakuogopesha, mahali ambapo unaogopa, hapo ndipo muujiza wako uko. Mungu anataka tu uchukue imani. Those places that you fear, that is where your miracle is. Mahali ambapo unaogopa, hapo ndipo chakula chako kiko, dhahabu na fedha ziko na mavazi yako iko. Biblia inasema ya kwamba wale wanaume waliogopa sana kuingia katika kambi la Wanasiria, waliogopa sana, lakini hawakuwa na choice. Juu walisema tukiendelea kukaa hapa tutakufa. So they made a choice to go to the camp of the enemy. Can you imagine? That is where their miracles were. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndani ya maadui hapo, hapo ndipo baraka zao zilikuwa, hapo ndipo msaada wao ulikuwa, hapo ndipo baraka yao ilikuwa, hapo ndipo kukataliwa kwao kulikuwa kufike mwisho. So mimi nakuomba to be very aggressive with life, be very intentional with life, and stop fearing. Fear is a weapon of the enemy. Usiogope, ingia katika kambi ya wana Syria uchukue muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Ingia katika kambi ya wana Syria uchukue muujiza wako. Tunaingia mwaka mpya 2026. Be daring. Be very daring. Ingia katika kambi ya wana Syria. Go there and pick your food. Go there and pick your garments. Go there and pick your silver and gold. Bwana Yesu asifiwe. Stop fearing. Watu wanaweza sema ya kwamba, oh, hujasoma, oh, wanataka hii. Just go there. Your miracle is usually in places where you fear. Bwana Yesu asifiwe. So today, as I wind up, I want to say this. You can turn your famine into abundance. Hiyo njaa yenye iko kwako, hiyo njaa, sijui ni njaa ya aina gani. You can turn that famine into abundance. All you need to do, number one, is to have faith. Number two is to move. Number three is to make baby steps. Then you will turn that famine into abundance. Praise the name of the Lord. Number two, do not allow yourself to get stuck at the gate. Usikubali kukwama hapo kwa mlango. Ingia ndani because that gate is the gate of your testimony. Usikubali kukwama hapo nje kwa mlango. Ingia ndani, you pick your testimony.
Steps, and I know that the Lord is going to bless you.